Rais mteule William Ruto sasa anasema atatangaza bei mpya ya unga na mbolea wiki ijayo baada ya kuapishwa kama rais wa tano wa Jamuhuri ya Kenya.
Naam, akizungumza wakati wa ibada ya kutoa shukrani eneo la Maua, kaunti ya Meru, Ruto alisema kwamba hatua hii itachangia pakubwa kuimarisha uchumi wa taifa.
Na mwanahabari wetu Chemutai Goin anatufungulia taarifa zetu za Nipashe Jumapili.
Katika ibada iliyoyaleta pamoja makanisa mbalimbali iliyofanyika katika uga wa Maua, eneo bunge la Igembe Kusini, kaunti ya Meru, nayo ikiwa Jumapili ya kwanza tangu kuidhinishwa kwake na mahakama ya upeo, Rais mteule William Ruto akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na viongozi mbalimbali kutoka Mlima Kenya walifika kutoa shukrani. Na mojawapo ya ajenda kuu katika kampeni yake ilikuwa ni kupunguza bei ya mbolea ili kuinua sekta ya kilimo. Katika hotuba yake, Rais mteule alikuwa na habari njema kwa wakulima.
Nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho, kwa sababu tunaanza safari ya kubadilisha kilimo from next week.
Safari hii pia ikilenga suala lililogonga vichwa vya habari kabla ya uchaguzi, bei ya unga ambayo Wakenya wamelalamikia kuwa ni ghali mno. Kwa mujibu wa Ruto, ikiwa bei ya mbolea itapunguzwa, basi wakulima wengi wataweza kukuza vyakula na hivyo basi kuchangia pakubwa katika kupunguza gharama ya maisha.
Vile vile mimi nataka mjue tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga.
Look at the coffee reforms and get us good money for our coffee. Look at Miraa and Muguka, get us good markets, give us good money for it. Angalia majani chai yetu, get us good markets and good money.
Because we have showed unity from Embu, Tharaka Nithi, Meru, let us be interconnected. Barabara ikifika kwa mpaka kama ile Mheshimiwa Mwirigi alikuwa anaongea, ishikane na hiyo ingine, ishikane na Embu, tufike Nairobi. Ama namna gani watu wetu?
Na akiendelea kulenga sekta ya kilimo, alitoa ahadi kuwa atakabiliana na madalali ambao mara nyingi husababisha mkulima kuuza bidhaa yake kwa bei ya chini. Na eneo la mashariki mwa Mlima Kenya ikijulikana kwa kilimo ya miraa na muguka, Ruto alisema alikuwa mbioni kusaka soko ya bidhaa hizo.
So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao.
Yetu, Your Excellency, is to assure you that the leadership from this region is solidly behind you. Tutakusaidia kwa kazi ya kusukuma maendeleo. We are available to you 24/7 na utegemee sisi ukijua ya kwamba uko na jeshi la kufanya kazi.
Na akifahamu fika kuwa anachukua uongozi wakati ambapo taifa linakumbana na madeni kutoka nchi za nje, Ruto alikuwa na wosia kwa Wakenya kuhusu jinsi wangesaidia taifa kupunguza tamaa ya madeni.
I am looking forward to the day soon enough when we can borrow from the savings of the people of Kenya to run our development instead of borrowing from other countries. And that is what holds the future for us. I am encouraging the people of Kenya as we work together to get our economy out of the mud. I am asking every Kenyan that we must do two very important things. Each and every one of us must pay their taxes. And I have said I am going to lead from the front in making sure I pay my taxes.
Hotuba ya rais mteule ikiashiria kuwa tayari kuna baadhi ya waliolengwa kuhudumu katika baraza la mawaziri ambao wameshaanza kazi, huku wakisubiri kutangazwa, kupigwa msasa na kisha baadaye kuapishwa. Chemutai Goin.